Mwanamke wa umri wa makamo auawa kwa kupigwa risasi Kambi ya Juu mjini Isiolo. Biwi la simanzi limewaghubika wakazi wa Kambi ya Juu iliyoko wadi ya Bulapesa. Hii ni baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 37 kuuawa kwa kupigwa risasi na watu waliojihami kwa bunduki usiku wa kuamkia Alhamisi, huku ng'ombe wake wawili wakipigwa risasi, mmoja kwenye mguu na wa pili risasi ikisalia mwilini. Kwa mujibu wa James Chuchu ambaye ni chifu wa lokesheni ya Waso, amethibitisha kuwa tayari washukiwa watatu ambao walitekeleza uhalifu huo wamezuiliwa katika kituo cha polisi hapa mjini Isiolo.
Kulingana na effort ile askari wamefanya kutoka usiku, kwa sababu tumecoordinate na ACC, nilipigia OCS simu na kutoka saa hiyo hawakulala, na mpaka saa hii wamefanya arrest ya watu watatu ambaye ni suspect wale wanajulikana, na ilikuwa ni hatari kwa sababu kama sio vile askari wamepita kwa mbio, wananchi walikuwa na nia hata ya kuwachukua ili wachome, lakini na hiyo hatungekubali, sababu hiyo ni kuchukua sheria kwa mikono. Kwa hivyo ni mzuri wamepatikana kwa haraka, na tutajua nia yao na ni wapi wanakaa na ni wapi wanapangia hizo crimes ambayo wanakuja kuua na kuchukua mali ya wananchi.
Chifu huyo amewahakikishia wakazi kwamba usalama utaendelea kuimarishwa katika eneo hilo, akiongeza kusema kwamba wale wanaotekeleza wizi wa mara kwa mara wanafahamika, hivyo watachukuliwa hatua kali.
Nahakikishia wananchi sisi kama serikali sasa kuanzia saa hii tunaenda kupanga wale vijana tulichukua majina yao, tuhakikishe OCPD amechukua hiyo hatua na wamepata bunduki ili tu waweze kusaidiana na NPR wengine wale tumepea bunduki hapa. Yeah. Kambi inasaidia, unajua wakati mwizi anakuja hakuna mtu ana expect wakati anakuja. Kwa hivyo askari mpaka wapate report na hii report mpaka itoke kwa wananchi ili waweze kuact na kusaidia wananchi. Patrol tunafanya, lakini unajua kawaida askari hawezi tosha kwa kila mahali. Kwa hivyo hawa waizi ni wale watu tunakaa na hawa. Wakati askari wako patrol kona fulani unasikia wamegonga pale fulani. Kwa hivyo hiyo ndio inatuchanganya, ndio tunaamua ya kwamba tutaongeza NPR hapa ndio tuweze kusaidiana na askari.
Naye Joseph Mtoanja ambaye ni meneja wa eneo hilo la Kambi ya Juu amesema kwamba amesikitishwa sana na kitendo hicho, akimtaja marehemu kama mtu mtulivu aliyekuwa akijihusisha na kilimo pamoja na ufugaji.
Kwa majina naitwa Joseph Mtonja. Mimi ni area manager wa area hii ambaye kitendo imetendeka. Tumestuka sana kwa kuona mambo haya ya huyu mama ameuawa, amepigwa risasi, ambaye risasi aliuawa tumeshangaa ni nini, kwa sababu mama ameuawa, ng'ombe zimepigwa risasi, lakini hawa waizi hawajachukua chochote. Sasa tunashindwa kama ni wizi ama ni kizazi ilikuwa ndani, tumeshindwa kuelewa. Lakini kitu ajabu, huyu mwenye hapa ni pastor wa CPK, ACK ambaye siku hizi inaitwa ACK. Ni mtu mtulivu, ni mtu hana neno na mtu. Mama mwenyewe ni mama wa ajabu, kwa sababu kazi ya mama ni kuenda shamba yake kwa ng'ombe yake, shamba kwake na kwa ng'ombe yake. Hana shughuli ya mtu, hana uchuki na mtu. Lakini sasa ajabu, tunashangaa ni kitu gani imefanya hii kitu itendeke hapo.
Wakati huo huo, Grace Lolim ambaye ni mkaazi wa eneo hilo ametaja kuwa eneo hilo kumekuwa kukiripotiwa visa vya uhalifu wa mara kwa mara na kutoa wito kwa Wizara ya Usalama wa Kitaifa kuongeza idadi ya polisi wa akiba ili wakabiliane na wahalifu ipasavyo wakisaidiana na polisi wa kawaida.
Issue ya insecurity imekuwa mingi hapa kwa sababu ni kama mahali tunakuwa ni kama hotspot, ni kama corridor, sababu kuna kufuka kutoka ng'ambo ile na kupita hapa ni kama corridor tu ya kupita. Na cases kama hizi zimekuwa si kwamba ziko kila wakati, unasikia risasi kila wakati, unasikia mambo imetendeka. Na mama anaitwa Nelly. Mzee alikuwa safari, ni pastor, alikuwa safarini, bado hata hajafika, so ni watoto tu wamebaki.
Na wako kwa jirani. Ng'ombe ni tatu, ng'ombe mbili kubwa na ng'ombe moja ambaye ni ndama. Lakini ng'ombe hiyo moja kubwa imepigwa risasi ya tumbo, risasi iko ndani ya tumbo, na ng'ombe hiyo ingine imepigwa risasi ya mguu. Kitu ya kwanza, solution ile mimi ninafikiria ni moja. NPR, kwa sababu tunaona kwamba NPR imeweza kuwa very effective than hata askari, kwa sababu hata wakati hiyo mambo imefanyika askari walikuja baadaye. Lakini NPR ingekuwa hapa karibu, NPR ndio wangeweza kutusaidia. Kwa hivyo tunaomba tu kuongezewa NPR kwa hii kijiji, kwa sababu given that ni corridor, ni vizuri hata tukiwa na NPR wanne, wawili wakuwe upande hii ya hii corridor ya hii barabara na wengine wakuwe kwa hiyo barabara ingine, kwa sababu sasa hatuna usalama, hatuna usalama kabisa. Ya serikali iweze kuja kuanza kufanya tena hamasisho ya mambo ya amani, kwa sababu sasa bila amani basi watu hawataweza kuishi vizuri hapa. Kambi ya polisi mimi siwezi nikasema kwamba inasaidia kwa kiwango labda sisi tunahitaji. Ingawaje baada ya kukuja wameweza kwenda kufuata mhalifu na wameweza kushika. Lakini ile tunataka ni ile effective. Wakati jambo inatendeka hivi na mara moja, ile security kwa hapo karibu ikuje kuwaokolea, lakini inakaa baada ya kitu kama 1 hour ama 30 minutes ndio inakuja, unaona kwamba haisaidii.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.